Yes, bila shaka mtazamaji wa channel yetu ya Malenga Lugo, kwa mara nyingine tena tuko ndani ya Shanzu Beachfront Apartments. Shanzu Beachfront Apartments. Bila shaka ni sehemu ambayo unaweza ukaja hapa kwa ajili ya kuweza kupata rooms mbalimbali, ukajivinjari, mandhari safi kabisa, lakini tusiongee mengi. Bila shaka sasa hivi nitakuwa nazungumza na CEO wa Shanzu Beachfront Apartments. Nimeweza kuonyesha kila kitu ambacho kiko ndani ya Shanzu Beachfront Apartments, lakini sasa tutakuwa na longa nazungumza na CEO mwenyewe. Bila shaka kama unavyomuona ndio huyo CEO wa Shanzu Beachfront Apartments. Bila shaka ndio huyo, kama ulikuwa humjui atakuwa anatuelezea anaitwa nani, alafu pia atatuelezea mengi kuhusiana na hapa hapa Shanzu Beachfront Apartments. Kama unavyomuona mtanashati kabisa, very smart. Hujambo?
Sijambo kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema, nashukuru.
Unaitwa nani labda?
Naitwa Keith Muoki, mi ndio CEO wa Shanzu Beachfront Apartments na nashukuru sana leo mko hapa kuweza kuonyesha sehemu yetu nzuri, kuweza kuonyesha zile vitu tunafanya na natumai umeona ni kuzuri.
Nimeona ni kuzuri, very smart kabisa, rooms, mandhari safi kabisa, bustani letu safi. Kuna wale ambao kwamba wasanii wangependa kuja kuchukua video, kushoot video hapa, wale waigizaji movie wangependa kuja kushoot movie zao, yani mahali pazuri sana.
Ah, huku ni kuzuri especially kama kuna ma VIP wakikuja, tuko na a very good presidential penthouse ambayo wanakuja pale wanapewa nyumba sehemu, kama una security wako, bodyguards wako pale, mna relax, massage iko inclusive, nakwambia pale kama ni private chef yuko ndani anakupikia kutoka asubuhi mpaka jioni. Tuko na dedicated room service kwa ile nyumba na vitu vingi ambazo ni nzuri, na pia kwa kila nyumba zetu every room has a TV, iko na private jacuzzi, balcony zote unaona baharini, kuna swing beds, AC and everything. Very beautiful place. Kuna pia beach kule umeona, kuna beach bar, kuna restaurant, conference facilities na mambo mengi mazuri. Unaweza tufuata kwa shanzubeachfront.com and I'm sure utaweza kuona, na pia kama watu wanataka kuenda transfers kutoka airport SGR, we also organize all that. Na vile pia naweza sema whenever groups zinakuja tunashughulikia vizuri mikutano na so much and I'm sure it's a place you can enjoy.
Lakini pia nikuulize labda pengine mteja amekuja hapa alafu bahati mbaya ama nzuri ama tuseme bahati mbaya amepatwa na ugonjwa homa, inakuwa vipi?
Hapa tayari tuko na dedicated service ya kufanya hivyo. Tuko na emergency unit, a doctor in place ambayo ataweza kudeal na such situations of which we haven't had such a kind of situation. Tunashukuru Mungu mambo imekuwa mazuri na even if anything happens tunashukuru Mungu because you know, watu saa zingine wanaweza enda baharini huko mtu acheze huko agonge labda kitu ama but uzuri ya sisi we take every client personally na tuna make sure anashughulikiwa, anafurahi, ana enjoy na anakuwa na wakati mzuri. Pia tuna organize excursions za baharini kama vile watu wanaenda snorkeling, wale wanataka kwenda deep sea diving, wale wanataka kula chakula baharini kule wametulia wanabarizi kwa ufuo na vile vile tuna mambo mengine kama vile tours za Mombasa day tour, full day tour, people get to see the area. Tuko na Jumba Ruins ambayo haiko mbali na Mtwapa hapa. Tuko na Hala Park, very beautiful place, mahali ambapo utaweza kuona so much, it's like a mini wildlife park ambayo iko hapa hapa Mombasa. Pia tunapeleka watu Fort Jesus, everything, so we can organize a full package, excursions and tours right from here Shanzu Beachfront.
Wow, mambo mazuri kabisa mtazamaji, kama ulivyoona, bila shaka hapa kuna kila kitu, kila kitu kiko hapa kama ulivyosikia. Ukitaka kwenda SGR, ukitaka kwenda airport, ukitaka kwenda wapi, kila kitu kiko hapa, swimming pool, nini na nini, everything is here. Inaitwa Shanzu Beachfront Apartments. Labda pengine kuna chochote ambacho tumesahau.
Jambo la mwisho ni kuwaambia wageni especially our target kubwa imekuwa local tourism wa Kenya. Tumeweza kuweka our prices ikiwa very fair so that we can be able to attract local tourists.
For example, tunaanzia kama rooms zetu is just 6,000 shillings. Unaweza kupata a room ambayo iko na jacuzzi, iko na swing bed kwa balcony, iko na nini, TV, everything, which is very fair, especially kwa watu ambao wana travel for business or maybe couples. Tuko na one bedroom which goes for around 9,000, two bedroom going for 12,000, three bedroom 15,000. Tuko na penthouses ambazo zinaanzia 20,000 and above. But of course, December prices change a little bit. But hizo zote ni kujaribu kuweka local tourism iwe kipaumbele. Na vile vile something else that we are trying to do, pia tumeintroduce, tuko na different types of beds. Unapata room kama three bedroom has five big beds, so meaning can take 10 people. Na unajua hiyo sio kitu ambayo imekuwa very common kwa beach hotels and beach apartments. So we introduce this so that watu waweze kuwa na good sleeping space na waweze kuja kwa wingi, kuja kuenjoy na sisi hatuna sheria mingi za ati oh, per head, njoo hapa watu wawili pesa ngapi. We have changed the whole industry by just selling the rooms, alright? We kuja pale, uko na marafiki wanataka kukutembelea, wako Mombasa, kujeni, enjoy your time. So we don't really come and give you so much rules. Borake you are a good number ambayo si too much. Come and enjoy your time. Right. Thank you so much. Na appreciate sana.
Asante sana. Bila shaka anaitwa CEO Keith Muoki, CEO Keith Muoki. Mtazamaji, bila shaka endelea kusubscribe to our channel Malenga Lugo pale YouTube, like and share. Vile vile pia nenda pale kwa Facebook page yetu uweze kufollow, TikTok uweze kunifollow. Yela.